Tunakwambia wewe mwenyewe after 10 years wewe security wako watakuwa nani? Juu wale wakina Mama Uhuru Kenyatta sasa hizi ni ma KK security. Na KK security sasa ameamua aandike na pesa yako. Acha kujisumbua na mwenye ako na pesa kukushinda. Hii Kenya kuna wenye wanaendesha, na ndio maana tunakwambia hata Yesu mwenyewe alikufa. Yesu venye ulikufa ndio hata sisi tunakufa, na msisahau Yesu alikufa na baada ya siku 3 Yesu alirudi. Sisi tunasema Yesu alikufa. Raila Amolo Odinga tulikuwa tunakupenda. Na mimi naweza omba tu Yesu venye Yesu alikufa siku 3 akarudi. Yesu ongea na Mungu, Raila pia akikufa siku 3 urudi na uone venye sisi tunateseka. Mimi nataka kuambia Linet Toto ambaye ni women rep. Mimi sijaiona msichana Mkale, kumbe nilijua, nilikuja kuona. Wakale sijui naweza sema wako na akili ndogo ama akili kubwa. Mtoto mwenye anajengea mama yake nyumba ya 200,000 ananunulia boyfriend. Boyfriend unanunulia Prado ya milioni 10. Warembo kama hawa wanipa. Ama sisi tulikosea Mungu wapi? Linet Toto, wewe sasa umeamua mama yako ambaye ni mzazi mwenye amekuzaa unamjenga nyumba ya 200,000, alafu sasa boyfriend yako mwenye wewe sasa kazi yako tu ni yeye tu na kitanda yako unamnunulia Prado ya milioni 10. Ndio maana mimi nakwambia hii serikali ya William Samoei Ruto inakaa kiwete ambaye anakula bibi ya kipofu na bubu anaona. Kiwete akikula bibi ya kipofu, kipofu hana macho. Bubu anaweza tamani kuambia kipofu kenye inaendelea, na bubu yenyewe atatumia mkono kuambia kipofu, na kipofu pia hana macho. Sasa hii serikali ya William Samoei Ruto, muache kutupanga jinsi ambavyo unatupeleka hivi mbio, na sisi tunawaambia watu wako wote ni watu bandia. Nikianza na Oscar Sudi, naona unasema Raila hakutahiriwa. Oscar Sudi, nataka utuambie ni mtoni gani ulioga na Raila Amolo Odinga ukiona kama Raila Amolo Odinga wako na hiyo ngozi refu. Juu unasema saa hizi Raila Amolo Odinga hakutahiriwa. Ama ni msichana wako mgani, sister yako mgani, bibi yako mgani Raila Amolo Odinga alilala nayo ndio ukasema Raila Amolo Odinga hajatahiriwa? Oscar Sudi, before uongee, fikiria sana before uongee. Ndio maana sisi tunakwambia wakati imefika ya kuambiana ukweli. Saa hizi wafungwa wanateseka hapa kwa sel. Ukienda pale rumande wafungwa wanateseka. Na hiyo lazima tukubali. Mfungwa anapewa ugali anafanana na mayai ya kitu yake. Mayai ya kitu yako ndio itafanya upate ugali kubwa ama ugali ndogo. Wewe ni mfungwa, uko hapo. Ugali yenye unapewa ni ugali yenye unaweza hesabu kama ni ugali inahesabiwa, unaweza sema ugali ni ugali moja. Ndio maana tunakwambia sisi tumechoka na hii serikali na Raila Amolo Odinga. Sasa kama huwezi tuambia njia yenye inafaa tufuate, mimi naona ushaamua kuungana na William Samoei Ruto. Utuambie umeungana na William Samoei Ruto juu penye tunaona hii kitu inaenda handshake. Na hakuna haja utuchezee, sisi twende kwa barabara, sisi tuumie huko kwa barabara, alafu we mwenyewe saa hizo sisi tunaenda maandamano, saa hizo wewe unasikia vizuri. Wewe unasikia aje sasa? Mtoto wako mwenyewe atumie hivyo, wewe utasikia aje Raila Amolo Odinga? Sisi tunaumia, watu wetu wako mchari. Tunaumia, watu wetu wako hospitalini. Wengine hadi wanapigwa makende na polisi. Alafu sasa hizi unasema unarudi talk na William Samoei Ruto. Mnaenda kusema nini? Na wale wamekufa watapata haki yao wapi? Eh? Mtu akishakufa haki yake iko wapi? Mtu amepoteza makende anapigwa na bunduki, haki yake iko, atazaa nini? Eh? Ama sasa wewe ndio utaleta kijana yako, ama William Samoei Ruto ataleta kijana yake alale na bibi ya ule ule mtu azae. Maisha yake si imeharibika hivyo. Ndio maana tunakwambia penye wakati imefika tuseme, jue ukweli itatupeleka wapi. Nataka niongelee hii maneno ya Mackenzie. Mackenzie, mimi nakwambia jua umepoteza wafuasi wengi, watu wengi wamekufa juu yako, na Mackenzie ni kama aliungana na hii serikali ya William Samoei Ruto, na hiyo lazima tukubaliane ukweli. Kama wewe ulifungwa juu haukuwa unataka watu wakule, mbona wewe mwenyewe unapewa chakula? Tusemane ukweli Mackenzie, mbona wewe mwenyewe unapewa chakula? Venye wewe ulikataza watu wasikule, tunataka Mackenzie leo yeye pia awache kupewa chakula kama Yesu mwenyewe alifunga siku 40. Mackenzie au kama anaambia watu wake wafunge kushinda siku yenye Yesu alifunga. Kwani Mackenzie wewe ulikuwa wakati Yesu alikuwa anafunga? Mbona unaambia watu tunataka Mackenzie aende aone mbinguni? Kama hii serikali ni serikali ya ukweli, si tunatetea watu. Mackenzie awache afungwe na akufe na hiyo njaa venye watu walikuwa wanakufa na huko njaa huko Shakahola. Ndio maana nakwambia Mackenzie, sisi pia tunaomba Wafunza wenzenu wanateseka, kuna wenye wanateseka hapo. Anza kufunga, waone umeenda binguni, au wengine pia wafunge waende binguni. Na kama si hivyo, kama wewe ulikuwa naomba Mungu, siongee na Mungu direct, Mungu afungue hiyo mlango ya jela. Ha? Mackenzie, ongea na Mungu, Mungu afungue hiyo mlango ya jela. Ndio maana tunasema sisi tumeamua kusema siku tutateseka kwa hii dunia ni machache kushiku siku tutateseka kaburini. Mimi nasema hata saa hizi tuteseke, tuwekewe sukari kilo hii 250, bora huko kaburini, hapo kaburini penye sisi wote tutaenda. Kama sukari itakuwa 100, itakuwa 100 kwa kila mtu. Na sasa kama sukari itakuwa pesa ngapi, itakuwa pesa ngapi? Na mimi nawaambia, mimi naombanga, naweza kuwa sina kazi hapa duniani, na mimi nilikuwa naomba Mungu kila siku, Mungu, mimi nikienda huko mbinguni, tafadhali unipee tu cheo, mimi nikuwe kwa jikoni yako. Mimi naomba nikuwe kwa jikoni yako. Ndio nione hao waliokuwa wanatusumbua hapa na tax, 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 tax. Wakikuja huko mbinguni, wenye sitaki kutaja jina yao, watakula hiyo tax ambayo wanachukua hapa chini. Na ndio maana tunasema saa hizi wakati imefika na lazima tusimame sisi kama wana youth na Mheshimiwa Babu Owino. Mheshimiwa Babu Owino, sisi tunaomba Raila. Kama Raila vizuri, Mheshimiwa Babu Owino. Sisi tunaomba Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Babu Owino, unajua familia yenye ametoka. Mheshimiwa Babu Owino, umejua ile mateso yote amepitia. Mheshimiwa Babu Owino, umejua venye hizo vikwazo zote na laana zote na nini anajaribu kuwekewa. Shika Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, shika Mheshimiwa Babu Owino mkono. Na sisi pia tutakufurahia. Tutafurahia ambayo yanatendeka saa hizi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Juu saa hizi sasa tukiona vizuri 2027. 2027 ingekuwa ukweli wa Mungu, Raila Amolo Odinga, shika kijana mwingine mkono. Shika tu kijana mwingine mkono. Sasa wakati imefika ya kusemana ukweli. Wewe tunataka kubaki hapo kama elder. Advice vijana wako. Nakumbuka wale wenye walienda UDA, kila mtu anasema wafutwe, wafutwe, wapelekwe wapi? Mtu kama Jalas, mtoto wako sasa akizaa na mama mwingine nje unamfuta. Wewe jiulize. Kazi yako ni kuita ule mtoto wako na kumwambia, umweleze kenye imefanyika na umwambie we mtoto wangu fanya hii na hii na hii. Uwezi sema Jalas ameenda huko, sasa Jalas si mtoto wako unataka kumnyang'anya sijui nini. Uwezi sema Tom Ojienda ameenda huko, ati Tom Ojienda sasa si mtu wako. Mtu akiungana na mkubwa wake kufanya kazi, ako na shida gani? Kama wewe ndio rais umekaa State House, wacha warudi kwako. Na kama hao ndio rais Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wacha hao waendelee kufanya kazi na serikali yenye inafaa. Juu sisi ndio tunaumia. Wewe sukari kili kwa 1000 wewe utanunua. Sasa hii tunaona venye maskari zinaweza kuwekwa hapa. Sasa hizi sisi tunajua mkienda handshake. Hii nataka niwaambie. Raila Amolo Odinga akienda handshake na William Samoei Ruto, sisi wenye tulikuwa tunapiga kifua, tulikuwa tunatetea watu, utafungwa hata live, unaweza ambiwa hata unyongwe. Sasa sisi tunataka maisha yetu ikuwe wapi? Tumekutetea ya kutosha. Na kama umeenda handshake, eri tuende mbele yako before wewe uende. Eri tuambie mwelekeo kama unaenda tuingie huko than kupigania hii nchi na we mwenyewe ushaenda hiyo handshake, sisi tunaumia. Ndio maana tunakwambia shika Mheshimiwa Honorable Babu Owino mkono na tujue hii Kenya itatupeleka wapi na tutaenda wapi. Na kuna venye talk Kalonzo Musyoka anaweza anza kukaa chini na Ichung'wah mwenye hata ijielewi. Sasa tukitaka kuambia Mheshimiwa Ruto, wewe ma CS wako wenye ulichagua wajielewi. CS wako wajielewi. Wengine wakiongea usijui wanaongea aje, ni sitaki kusema, wanafungiwa gate. Ma CS wako wanaenda huko, wanaenda US kutafuta wasichana warembo warembo. Umechagua wenye bado wako wamekula raha. Eh? Umechagua wa CS wenye bado wako wamekula raha. Ndio saizi akiona mzungu akivaa short, CS wako saizi akiona mzungu amevaa skirt, akiona matabu ndio saizi anaona yeye ndio kijana anakula raha. Basi Yesu wewe uko kwa meeting yako, badala wewe akuje kwa hiyo meeting yako, yeye ameenda kukula raha huko nje. Inakwambia hata hiyo huyu mama mwenye anaitwa Waiguru. Waiguru, inafaa ujue kenye unafaa ufanye. Raha ulishakula kitambo. Na kama ndio saizi umeingia kuingilia raha yenye hata uheshimu boss wako, sisi wananchi tunashuku kuna kenye ilikuwa inaendelea, ndio maana wewe unaona boss wako si boss wako ama ni nini. Na kama huyu ni boss wako, basi wewe utolewe hiyo kazi juu hizo kazi hawafai. Nyinyi mnaenda bado CS kuangalia macho ya wazungu saa hizi. Kwani ya Mungu kula raha? Sasa ndizi tunakwambia hii Kenya imefika mahali pabaya. Raila Amolo Odinga, shika mkono ya Mheshimiwa Babu Owino na Kenya iendelee sambamba. Na kama si hivyo, kama umeenda handshake utuambie sisi pia tuwe. Kwa hayo machache, asanteni sana na Mungu awabariki.